Mimi naitwa Dr. Ama Kasangala, ni mkurugenzi msaidizi wa kitengo cha elimu ya afya kwa umma, niko idara ya kinga. Lengo hasa la kikao hiki kama tulivyoeleza hapo mwanzo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na vikao kama hivi ambapo tunaleta wataalamu mbalimbali kutoka kwenye sekta mbalimbali ili tuweze kushauriana na kuona namna ambavyo tunaweza kuboresha mpango wa afya shuleni. Mmeona hapa ili tuweze kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaishi katika mazingira ambayo ni salama, lakini pia wanachukua jitihada za kujikinga na magonjwa, ikiwa ni pamoja na magonjwa yasiyoambukiza na magonjwa ya kuambukiza. Ni lazima tufanye kazi na sekta mbalimbali. Moja kubwa ni sekta ya elimu yenyewe, lakini pia tunafanya kazi na wadau wengine ambao tunashirikiana katika kutekeleza hili jukumu. Kwa hiyo kikao hiki kinatakiwa kuitwa kila baada ya robo ya mwaka. Tunakaa chini na kuangalia namna tunavyotekeleza kazi ambazo tumezipanga kwa muda wa mwaka mzima, na kama kuna changamoto yoyote, kuna mafanikio, basi tunashirikiana kujadiliana yale ambayo ni mafanikio tuhakikishe kwamba tunayaendeleza, lakini yale ambayo ni changamoto tuone namna gani kwa pamoja tunayatatua, na baadaye tunakwenda kwa kota nyingine ambayo tunategemea kuianza mwezi wa 7 tarehe 1 tutaanza kutekeleza. Basi ndio maana lengo kubwa ni hilo, kwamba hiki ni kikao cha wataalamu kwa ajili ya kushauriana na kuhakikisha tunaendelea kutekeleza shughuli za afya shuleni.